Naam, ni Disemba 15 mwaka 2025, mtazamaji, ikiwa ni Jumatatu tulivu, karibu kwenye kipindi chetu cha BARAGUMU Live. Kama ambavyo nafahamu ni kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama huu ndio makutano rasmi ya kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo zimechambuliwa, lakini pia na mazungumzo ya hapa na pale, bila kusahau mahojiano. Kama unavyofahamu kwamba leo ni Jumatatu, ni siku ambayo tunajiunga na wenzetu kutoka Dodoma. Leo hii watakuwa na mahojiano na mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira kwa upande wa Dodoma, ambapo kuna mambo mengi sana ambayo yatakwenda kuzungumziwa hasa kuhusu maji. Tunafahamu pia katika baadhi ya maeneo hapa nchini kwetu Tanzania yamekumbwa na changamoto ya maji, likiwemo pia hata jiji la Dar es Salaam. Lakini pia tutapata nafasi ya kufahamu pia huko Dodoma hali iko hivi ikoje, lakini pia tutapata nafasi ya kuangazia ni kwa namna gani serikali imeweza kuchukua jukumu mbalimbali kuhakikisha kwamba maji yanaendelea kuwepo kwa ajili ya matumizi ya wananchi, lakini pia katika na maeneo mengine ambayo ni muhimu katika uchumi wetu wa Tanzania. Na nikueleze tu, sisi tumeamka salama kabisa. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Dorcas Ramsey Mtenga yuko hapa, mama mkwe, lakini pia Emily Lazarus naye yuko hapa. Naomba nirekebishe hapo awali, huyu ni mkurugenzi mtendaji wa DUWASA. Tuko hapo ni mkurugenzi mtendaji wa DUWASA, na tunazungumzia DUWASA na utekelezaji wa ahadi za Mheshimiwa Rais ndani ya siku 100.
Mtendaji.
Hilo ndio jambo la msingi kubwa zaidi ambalo tutakwenda kujikita nalo na mambo mengine ambayo nimekuelezea. Habari ya asubuhi ndugu zangu, mnaendeleaje?
Salama kabisa.
Tuko hapa.
Jiji la Dar es Salaam nimeanza na utangulizi wa maji, na bila maji ndugu zanguni, tunafahamu ni changamoto kweli kweli. Hali kwenu iko vipi?
Hali
Mimi nisiwe muongo Mwakapotela, tangu hii ishu imeanza kwa kule kwetu sisi hakuna siku ambayo hatupati maji
Kila siku mnapata maji?
kwa masaa kadhaa, kama sio asubuhi basi ni jioni. Yani tangu hii ishu imeanza.
Okay.
Yes, yani kule maji sisi yapo kwa muda fulani, yani kama sio asubuhi basi jioni, kama sio jioni asubuhi utakuta yanatoka.
Sawa sawa.
basi nyinyi mnapendelea.
Sijajua sasa ni nini.
Mnapaswa kushukuru sana.
Natamani kufahamu.
Dorcas, huko kwako tokako mambo vipi? Au mlichagua jua? Kati ya mvua na jua bora nini? Mkasema jua.
Vyote vya muhimu, vyote vya muhimu.
Hao walichagua jua.
Walichagua jua.
Na na sisi tulichagua, na mimi nilichagua jua. Kati ya mvua na jua bora nini? Bora jua. Mnasema siwasikii, bora jua, tukasisitiza.
Yeah.
Huko kwako vipi?
Hamna maji.
Umeona.
Yeah.
Kweli bado ni changamoto.
Tunasubiri ile ratiba ya mgao itakapoanza, labda ndo tutaponea.
Maeneo yako yalikuwa jana
Ndio jana Jumapili, lakini hayakutoka.
haya kutoka.
Lakini tuna yale makundi ya WhatsApp ya DAWASA walieleza pale kwamba maji yalikuwa yameshuka sana chini ya kina ambacho wanaweza kuruhusiwa kufungua.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kuna utaratibu kwamba walau iwe katika kina fulani ndio muweze kufungua maji. Kwa hiyo walichokuwa wanajitahidi kuanzia hizi siku tatu zote za nyuma kujaribu kujaza lile bwawa ambalo linatuletea sisi maji yaweze kufikia katika kile kiwango ambacho kinaruhusiwa waweze kutufungulia. Kwa hiyo kwa jana naona pia haikufanikiwa. Basi tunaendelea kuomba Mungu, sijui tena tunasubiri mpaka Jumapili au hapo katikati pakitokea nafuu yoyote tutapata.
Wakati wanawaambia Jumapili atatoka, hawakuangalia vipimo vya maji ni kwa kiasi gani, kiwango gani lita zinaingia katika hilo eneo.
Sasa ndio tungewaona, ndio tungewauliza jamani. Mbona maswali magumu kwangu?
Hawakuangalia, tuwajibie.
Ila kikubwa sio tu kuangalia, nilichoelewa mimi na niko tayari kurekebishwa.
Ndio.
Nilichoelewa ile ratiba waliitoa, yani walipanga ratiba labda bila kuzingatia kwamba lazima Jumapili itatoka. Ndio maana ile ratiba haina tarehe inaanza lini. Umeona? Sasa ratiba ipo, labda wataifuata sasa accordingly, pale maji huku yametosha yatafunguliwa hivyo kwa mzunguko ule ambao Wameusema, ila siwasemei, ila tu nimejaribu kuifikiria kwa sababu ingekuwa na tarehe tungewabana pale kwamba
Nimekuelewa. Na mimi nimekumbuka ratiba haraka haraka. Umeongea kisheria sana. Yaani kama hapo huwezi tulikwambia tarehe ngapi? Jumapili kwa mwezi ziko ngapi? Sio, umeelewa vizuri?
Mm.
Halo.
Kwa hiyo iko wazi.
Sawa sawa. Lakini kubwa zaidi tumeona jitihada za serikali zinaendelea kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine ambayo yana changamoto ya maji basi yanaweza kupata maji. Na hii yote imetokana na mabadiliko ya tabia nchi, tufahamu. Wakati tunasisitiza siku zote jamani, tutunze mazingira, tutunze mazingira. Mbona tulikuwa tunachukulia poa sana eh?
Mm.
Lakini sasa saizi tu tumekuja kuona athari zake zenyewe za moja kwa moja ambazo zinapatikana.
Unajua wakati inaongelewa tulikuwa tunaongea tu, hatuwezi kuiona moja kwa moja.
Na
Lakini sasa hivi hizi athari zinapoanza kujitokeza kidogo kidogo ndo tunaona. Na kama tuliona hapa mamlaka ya hali ya hewa ilitoa taarifa kwamba kutakuwa na mvua chache za wastani hadi chini ya wastani katika maeneo mengi ya nchi. Jambo ambalo ndo hivi tunalishuhudia sasa.
sawa sawa. Ndio.
Ukiangalia tuko kwenye vuli tangu Oktoba mpaka sasa hivi ushaona mvua yoyote ya kutosha hata huku tu kwa Dar es Salaam?
Kimya. Hata unasema hata dalili ya mvua ni mawingu, hata mawingu yenyewe sijaona bado.
Hamna manyunyu. Manyunyu mara mbili na penyewe.
Manyunyu, lakini sasa ni chache sana.
Sawa.
Na haitoshelezi.
Ukiangalia kwa ardhi namna ambavyo imekauka yenyewe tu lazima inakuwa haitoshi.
Sawa sawa. Dorcas na Emi kwa sawa.
Kuna namna ya kuendeleza kutoa elimu ya mabadiliko ya tabia nchi kwa Watanzania ili tuweze kufahamu namna ambavyo tunaathirika, kwa sababu ukipita kwenye mitandao ya kijamii huko lawama moja kwa moja inatupa kwa mamlaka, kitu ambacho sidhani kama ni sahihi sana.
Yeah.
Umeona, wao wanafanya kwa sehemu yao, ndio maana unaona hata hiyo wanaona hebu tuweke hata angalau sasa ratiba ya mgao, sehemu fulani wapate, sehemu fulani wasipate, kesho akina Mwaka wapate, akina Dorcas wasipate. Umeona, mvua imesababisha haya yote pia.
Yaani malalamiko huwezi kuwazuia.
Mm. Mm.
Wewe tukikupa sasa, wewe ndo unasimamia kipindi cha BARAGUMU,
Ndio, yes.
Mm.
kikiharibika lazima tutakunyoshea kidole wewe.
Lazima.
Ndio,
Yaani hiyo ni kawaida.
Yeah, of course. Mm.
kabisa.
Lakini unakinyoshaje kile kidole?
Mm.
Yaani
Kwa hiyo ni kiasi cha
unasikia mimi?
Mm.
Yaani mwananchi anahitaji maji. Sio, umeelewa vizuri?
Hata kusikia ukame.
Hataki kusikia, sio kwamba hataki kusikia ukame.
Eh.
Mitazamo yetu kama mamlaka iko vipi ya kukabiliana?
Mm.
Tunajitazama vipi miaka 20 baadaye? Kwa sababu swala la mabadiliko ya tabia nchi hatujaanza kuzungumzia leo wala jana, na bahati nzuri dunia ilishatueleza kwamba kadri siku inavyozidi kwenda hali itabadilika kutokana athari ya kuharibu mazingira kwa namna ambavyo imejitokeza. Lakini sisi inabidi tufikirie sasa, baada ya miaka 30 tunapaswa kufanya nini? Tubadilishe mtazamo wetu wa kufikiri. Na ndio maana pale kwenye mamlaka hizi kuna wataalamu wako ambao wanaeleza, alafu pia tunashirikiana na mamlaka ya hali ya hewa wenzetu hao nini ambacho tunazungumza, mtazamo wa kufikiri tu, hakuna kitu kingine. Na ndio maana wameaminiwa wao, hatuwezi kwenda Watanzania wote tukakaa pale, sio umenipata eh? Kwa hiyo wachache wameaminiwa, wanabidi wawe na mtazamo mzuri wa kufikiri. Umeona? Kwa hiyo tuwape pole ambao wanapitia changamoto ya maji, lakini pia ni kipindi ambacho tunapaswa kuwa makini sana Dorcas, hasa kwa magonjwa haya ya kuambukizwa, kwa mfano kipindupindu. Tunapaswa kuwa makini sana katika ulaji wa matunda, watoto wetu tuwape elimu ya kutosha kwenye mikusanyiko huko ya watu, hasa kipindi cha uhaba kuna magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kufanyaje yakalipuka.
Yakaibuka. Na kuna umuhimu pia wa kufahamu yale magari yanayouza maji safi, tukafahamu maji wanakoyatoa, kwa sababu kipindi hiki si ndio yanapiga sana biashara, na kwa sababu ya shida ya maji inabidi ninunue tu, hata sijui yalikotoka.
Ni jambo la msingi sana.
Mm.
Ndio uchukue tahadhari sasa. Chukua kwa sababu una uhitaji, lakini chukua tahadhari. Kama ni ya kunywa, hakikisha umeyachemsha,
Mm.
Umeyachemsha vizuri
umeyachuja, Yaani ujiweke tu katika
Mm. Mm.
Umeenda sehemu ule hakuna maji, tumia sanitizer. Sio tumia hapa jamani, au mtaalamu wa afya, mdau, sorry, mdau wa afya unasemaje?
Mm.
Karibu.
Kuna mtu nilimwambia tumia sanitizer, kulikuwa hamna maji. Yalikuwepo lakini tukawa kama hatuyaamini. Nikamwambia tumia sanitizer, akaniambia kwani kuna corona hapa bwana? Sasa nilikuwa tuelimishane pia.
Unaona sasa?
Si mcheki, lakini nataka ile kusema kwamba tuelimishane. Unaweza ukawa hujui matumizi yake, ni kwamba inasaidia kutakasa mikono kwa ajili sasa ya chochote.
Yeah, ni kweli. Sana.
Kama ni wakati tulikuwa tunaitumia kwa ajili ya tatizo kama hilo limeshapita, lakini vile vile wakati tunataka kuhakikisha mkono, tuseme uko njiani na unataka kula hindi lako la kuchoma, unaweza ukatumia ile sanitizer kuna nini mkono wako, unashika hindi lako unakuwa na amani.
Ndio. Wewe piga tu ile pale, yes. Unashika kabisa. Karibu.
Asante sana. Basi tunaanza na taarifa ambayo inaelekea na haya mambo tulikuwa tunazungumza ya mabadiliko ya tabia nchi, ambapo jana bwana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amewasihi Watanzania kutunza akiba ya chakula walichonacho na waepuke matumizi yasiyofaa kutokana na hali ya kuchelewa kwa msimu wa mvua. Kwa hiyo unaona taarifa hii pia inaendana na yale tulikuwa tunazungumza, tumepungukiwa na maji, lakini vile vile pia hata hali hii imesababisha aina fulani ya ukame.
Ndio.
Nilikuwa natamani tumsikilize Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe katika taarifa hii na kisha tutarejea.
Waheshimiwa wakuu wa mikoa, nimewaalika hapa ili tuweze kuongea machache kwa niaba ya wenzenu wote. Mamlaka ya Hali ya Hewa ya Tanzania, yani TMA, ilitoa utabiri wa mwelekeo wa msimu wa mvua za vuli na mvua za msimu kwa kipindi cha Oktoba 2025 hadi Disemba 2025 na kipindi cha mwezi Novemba 2025 hadi Aprili 2026 mtawalia. Na kutokana na utabiri huo, baadhi ya mikoa hapa nchini inatarajiwa kuwa na mvua za chini ya wastani hadi wastani kwenda chini ya wastani na kutawaliwa na vipindi virefu vya ukavu na mtawanyiko wa mvua usioridhisha. Tathmini ya Mamlaka ya Hali ya Hewa inaonyesha hali ya kuchelewa kwa mvua inatarajiwa katika maeneo ya mkoa wako wa Dodoma, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa wa Katavi, mkoa wa Kigoma, mkoa wako wa Singida, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Tabora, pamoja na mikoa ya Iringa, Mbeya, Mtwara, Njombe, Songwe, Rukwa, Ruvuma pamoja na kusini mwa mkoa wa Morogoro. Na kutokana na taarifa hiyo, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania nimeona ni vyema nitumie fursa hii kusisitiza masuala kadhaa muhimu kwa wananchi na mamlaka mbalimbali za serikali ili tuweze kujiandaa. Moja, Watanzania wote kujenga tabia ya kufuatilia kwa karibu taarifa za utabiri wa hali ya hewa pamoja na kuzingatia ushauri na maelekezo yanayotolewa. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, mnakumbuka huwa inatokea tahadhari hizi zinatolewa, tunachelewa kuchukua hatua sote kama Watanzania, serikali, taasisi za serikali na wananchi wote kwa ujumla, na inakuja kutokea madhara kama ambavyo tumewahi kushuhudia mafuriko ya udongo kule Manyara ama mafuriko katika baadhi ya maeneo ya wananchi waliojenga kwenye mabonde. Kwa mara hii tunatahadharishwa kuhusu uhaba wa mvua, kwamba mvua hazitakuja za kutosheleza na zitakuwa na mtawanyiko usioridhisha. Ninawakumbusha wakulima kujiandaa kuwa tayari, kuandaa mashamba kwa wakati na kutumia pembejeo ikiwemo mbegu na mbolea zinazoendana na hali ya hewa tuliyotahadharishwa. Tutumie mbolea na tutumie mbegu zinazoendana na upatikanaji wa mvua chache, sambamba na kuzingatia ushauri wa wataalamu wa kilimo ambao kwa sasa wanazunguka nchi nzima kutoka kukutana na wakulima na kutoa elimu. Pamoja na kuwa hakuna tishio la uhaba wa chakula kwa sasa, kama nchi tuna akiba ya ziada, tuna chakula cha kujitosheleza. Tuna chakula cha kujitosheleza, tuna hifadhi ya chakula ya kutosha kama nchi. Lakini ni vyema wananchi waendelee kuzingatia matumizi sahihi ya chakula, ikiwemo kuweka akiba na kuepuka matumizi yasiyofaa, kwa sababu tumetahadharishwa kuhusu hali ya mvua kwamba hazitatosheleza, kwa hiyo huenda ikaathiri mavuno. Kwa hiyo ni vizuri tukaanza kuhifadhi akiba ya chakula tulionayo. Na kwa upande wa wafugaji, wanashauriwa kuweka mipango mizuri ya matumizi na uhifadhi wa maji na chakula cha mifugo. Ni jambo ambalo mara zote tumekuwa tukielezewa, na ni vizuri sana tukalizingatia hasa kwa wakati huu. Matumizi bora ya malisho, uhifadhi wa chakula pamoja na maji kwa ajili ya mifugo, ili yasijitokeze yale ambayo tumewahi kuyashuhudia ya upotevu mkubwa wa mifugo kutokana na uhaba wa chakula pamoja na maji.
Wakuu wa mikoa pamoja na wakuu wa wilaya wasimamieni maafisa ugani ili muhakikishe wanawatembelea wakulima na kutoa ushauri ikiwemo matumizi sahihi ya mbegu kulingana na hali ya hewa badala ya kukaa maofisini. Tumekuwa na shida hii ya kila mtu kuwa anakaa ofisini. Sasa ofisi za baadhi yetu inatakiwa iwe kule kazi yao inako, majukumu yao yanakotaka wawe, wawasimamie, wawaelekeze, wawaelimishe, waelimishe wakulima, waelimishe wafugaji ili madhara ya tahadhari hii tuliyopewa yasiwe makubwa kwa.
Mm.
Ndiyo. Ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huyu akizungumza na akitoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa na watu wengine wananchi pia kuhusiana na tahadhari ya kuchukua hasa katika kipindi hiki ambacho tunatazamiwa kuwa kunakuwa na uhaba wa mvua.
Mm.
Na kujitokeza kwake jana kwenye mitandao ya kijamii, watu wamepokea katika mtazamo tofauti. Hakuna tishio la njaa.
Yeah.
Hakuna.
Mm.
Na ameeleza hapo kwamba tayari kwanza tuna hifadhi ya kutosha ya chakula, na kama unakumbuka vizuri serikali iliongeza uwezo wa ile mamlaka ya kuhifadhi chakula hasa kwa kujenga miundombinu mingine ya kuhifadhi chakula. Kama unakumbuka kule Ruvuma
Mm.
kuna maghala ambayo ilizinduliwa makubwa
Mm.
Mm.
kwelikweli, lakini pia ukienda Katavi kule, Rukwa, Njombe pia kuna maeneo ambayo yako
Mm. Katavi. Mm. Mm.
Mm.
yanahifadhi chakula. Ni jitihada ambazo tayari kama serikali ilishazichukua kuhakikisha kwamba tunahifadhi chakula.
Mm. Mm.
Lakini kama serikali inahifadhi chakula haimaanishi kwamba sisi sasa tutumie pia vibaya chakula. Unajua kuna matumizi mabaya. Unajua hata shirika la
Yeah.
Mm.
chakula duniani kuna ile siku kama siku ya chakula duniani ile huwa inaeleza pia ni matumizi mazuri ya chakula.
Mm.
Kwa mfano, wanasema familia lazima tuhakikishe kwamba tunapika chakula cha kujitosheleza sisi wenyewe, kwa sababu imeonekana kuna upotevu wa chakula mwingine mara baada ya watu kula, na ni upotevu mkubwa sana. Si umeelewa vizuri? Ukipita sehemu ya mabaa huko utakuta kuna vyakula vingi vinachukuliwa vinaenda
Mm.
Kumwagwa.
kumwagwa.
Mm.
Sio umeelewa? Lazima tuwe na ustaarabu pia wa kula.
Yeah.
Chakula kinachokutosha kula, maliza. Na kikupendeza zaidi, tujifunze kula kidogo kwa ajili ya afya. Nelson Mnema, habari?
Ukisema kidogo bwana unatunani kwa kiasi.
Na wanyanyasa kwa kiasi basi.
Kwa kiasi, yeah.
Kila kitu kwa kiasi.
Sasa kila kitu tule kwa kiasi jamani.
Mm.
Umeelewa? Sasa ndugu yangu Mnema nikitoka hapa taongea, nitampa semina kidogo mbili tatu ndugu yangu kuhusu namna ya ulaji.
Eh.
Atakuelewa? Atakuelewa?
Atanielewa tu.
Sawa.
Na jambo lingine Dorcas nimezungumzia kwa kuhifadhi
Utajaribu.
Chakula.
Mm.
chakula.
Mm.
Yeah.
Mm.
Sasa kwenye kuhifadhi chakula hapa inabidi wataalam pia watoke watueleze namna gani ya kuhifadhi chakula. Kwa mfano sisi wakulima wa mahindi, ukihifadhi vibaya tu utavuna mahindi mabobofu, mahindi yatabunguliwa,
Ndio. Mm.
Mm. Mm.
inakuwa ni hasara nyingine.
Mm.
Kwa hiyo ni kweli maafisa ugani watoke, lakini pia serikali ina wajibu wa kutoa elimu kwa wakulima kuangalia ni kwa namna gani wanahifadhi mahindi, lakini ili yasiweze kuathirika na wadudu mbalimbali ambao wanaharibu na vyakula vingine vyote.
Kuta unahifadhi dakika za mwisho ndo unahitaji, yote yameshabumbuliwa.
Aya, yameshabunguliwa muda mrefu, kuna mdudu huyo sana, na akishaingia ile gunia lile utasikia tu
Na wale wadudu wanabumbua vibaya.
Wana
kelele zao tu.
Eh.
wana ushirikiano fulani hivi wa kijinga sana. Na umeongea kitu cha msingi Mwakapotela. Ukienda vijijini kule kwa bibi zetu kuna yale maghala ya zamani mpaka leo yapo. Limetengenezwa kwa samadi ya ng'ombe, liko kama chungu kubwa sana. Bibi akitaka kuingia kuchukua mpunga wa kuutwanga ili mtengeneze kama ni ubwabwa siku hiyo, inabidi mmwekee ngazi aingie mle ndani.
Ndiyo.
Yale nayo mimi kadiri nilivyokuwa ninakuwa na kuanza kupata ufahamu, nimeanza kupata shida kwenye ufanisi wake wenye kutunza chakula, kwa sababu anaweka mahindi, anaweka maharage, anaweka mchele, anaweka vitu vingi sana humo ndani, linakuwa linajaa kwa kule vijijini.
Ndiyo.
Sasa sijui ufanisi wake.
Unajua bana, hivi unajua kuna utunzaji wa hizi wa jadi huu
Mm.
Mm.
ulisaidia.
Mm. Yeah.
Yaani unajua na ndio maana nikasema hivi lazima tuangalie mbinu zile, na hakuna mbinu ya kiteknolojia ya kusema eti huyu mkulima anaweza akatunga akajenga unasema ni kihenge cha kuhifadhia chakula cha kisasa, hawezi.
Mm. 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 Cha kisasa. Lakini tunavyo vile vya zamani, vya asili yani.
Vya asili vile unaona vimepigwa pigwa nini vimetengenezwa vile, lakini hawa wazee kuna namna walikuwa wanatengeneza vizuri nini.
Mm. Mm.
Ukiwafuatia sana
Yaani unaweza kama ni msaada wakapewa msaada yani wa kuboresha tu.
wa kuboresha tu kwa namna gani?
Kuboresha, lakini still wanaweza wakahifadhi na vikakaa kwa muda ambao utaweza kuwasaidia mpaka kufikia muda wa matumizi.
Sana. Sawa.
Sawa sawa, basi sasa twende kule Songea ambako tunaelezwa wakazi wa manispaa ya Songea mkoani Ruvuma jana walijitokeza kwa wingi kuupokea mwili wa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Peramiho CCM Jenista Mhagama, huku simanzi ikitawala. Jenista alifariki dunia Alhamis Desemba 11 mwaka huu jijini Dodoma, ambapo mwili wake uliwasili majira ya saa 4:30 katika uwanja wa ndege wa Songea na kupokelewa na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi CCM na serikali wa mkoa huo wakiongozwa na mkuu wa mkoa Brigedia Jenerali Ahmed Abbas. Katika uwanja huo simanzi ilitawala baada ya kushushwa mwili kutoka ndani ya ndege kisha kuchukuliwa katika gari dogo iliyokuwa ikitembea kwa mwendo wa taratibu ikipita mbele ya viongozi hao. Msafara wa magari ikiwemo lililobeba mwili wa Jenista yalielekea kata ya Matogoro, mtaa wa Makambi, ambako wananchi walikuwa wamejipanga pembezoni mwa barabara katikati ya mji, huku wakionekana wapole na kimya kikiwa kimetawala zaidi. Mwenyekiti wa CCM mkoani humo Odo Mwisho alisema Jenista alikuwa mchapakazi, ndio maana wananchi wa jimbo la Peramiho walimpenda kutokana na kutekelezwa miradi mingi ya maendeleo na kwamba alionyesha ushirikiano mkubwa kwa chama na serikali. Basi kulikuwa tu na salamu kutoka kwa viongozi mbalimbali ambao walifika katika mapokezi hayo ya mwili.
Ndio. Sawa sawa. Yeah. Na mwili huu umetua Ruvuma, umeelekea Peramiho, ndio hivyo, sehemu ambayo ndio Jenista Mhagama alikuwa ndo mbunge wa jimbo hilo.
Sehemu inaitwa Makambi.
Kuna wao kule walimpa jina Malkia. Ni kwa namna gani alivyoitengeneza heshima mpaka kufikia hakujipa yeye jina hili, ila wananchi wao ndio walimpa jina la Malkia, na hii ni kutokana na uchapakazi wake ambao aliufanya katika jimbo hilo, lakini pia na kwa Tanzania kwa ujumla.
Alipewa.
Sawa, tutazidi kupa taarifa mbalimbali kwa kile ambacho kinaendelea kuhusiana na msiba wa huu wa Jenista Mhagama. Mtazamaji, kama ambavyo tuliahidi hapo awali, tujiunge na wenzetu kutoka Dodoma. Naona tayari kwenye runinga yangu ya ndani humu, naona tayari wamekwisha jiandaa, na kama ambavyo nilikueleza hapo awali, watakwenda kuzungumza kuhusiana na siku 100 za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na huyu si mwingine bali ni mkurugenzi mtendaji wa DUWASA kutoka pale Dodoma, na atazungumza na mambo mengine mengi kwelikweli, na jitihada na majukumu ya DUWASA, lakini pia ni nini ambacho wanakwenda kukifanya hivi sasa, ikiwa tunafahamu ya kwamba katika baadhi ya maeneo mbalimbali kuna changamoto ya maji, na ataeleza kwa uchache hali ya maji katika jiji la Dodoma ipoje. Na tujiunge na mwenzetu Roda Simba kwenye runinga yako katika upande wako huu unamuona Roda Simba na tayari kwa ajili ya mahojiano haya.
Dar es Salaam, mtazamaji wa Channel 10, habari za asubuhi popote pale unapotutazama, karibu kwenye matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa Dodoma, ikiwa ni sehemu ya BARAGUMU Live, na leo ikiwa ni siku nzuri kabisa, Jumatatu Disemba 15 mwaka 2025. Mimi ni Roda Simba ambaye nitakuendeshea matangazo haya, lakini katika upande wa kamera nipo na Mapendo Kasichi na msimamizi wa matangazo haya ni Kuringe Mongi, na leo nakwenda kuzungumza na mkurugenzi mtendaji kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma DUWASA, ambaye tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana na DUWASA na utekelezaji wa ahadi za Mheshimiwa Rais ndani ya siku 100. Mkurugenzi, habari za asubuhi.
Ni nzuri kabisa.
Hongera kwa majukumu.
Asante sana, karibuni sana DUWASA.
Asante. Mkurugenzi, tunapoanza kabisa kipindi chetu, hebu tufahamu hali ya upatikanaji wa maji katika jiji la Dodoma lipoje kwa sasa?
Nakushukuru na nianze kwa kuwashukuru Channel 10 kwa kuweza kufika hapa ili kuweza kufahamu hali ya upatikanaji wa maji na mambo mengine ambayo yanaenda ndani ya DUWASA. Kwa sasa hivi uwezo wa kuzalisha maji kwa DUWASA ni lita milioni 88, lakini mahitaji yetu ya maji ni lita milioni 159.9 kwa siku, na uzalishaji wetu huu ni sawa na 55% ya mahitaji kwa siku. Kwa hiyo tunatoa maji yetu kwa migao katika ratiba ambazo ziko rasmi na kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo hali ya upatikanaji wa maji naweza kusema kwamba kwa ujumla ni nzuri, na sasa hivi tumeweza kuwafikia wapatao wateja kama 91% wakazi wa Dodoma mjini ambao wanaishi katika network yetu wanaweza kupata maji japo kwa mgao. Kwa hiyo network yetu imeweza kusambaa, inaweza kuwafikia wateja walio wengi katika maeneo ambayo wanaishi katika jiji la Dodoma, lakini changamoto ambayo naiona ni kwa sababu tuna maji kidogo ambayo hawezi kutosheleza, ndio maana tunaweza kutoa maji kwa migao. Kwa hiyo hali ya upatikanaji kama naweza kuzungumzia ni nzuri, sio mbaya kiasi hicho kwamba shughuli za serikali za kibiashara na za kibinadamu hazijasimama kwa sababu ya ukosefu wa maji, na sisi bado tuna juhudi nyingi za kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha ili kuhakikisha kwamba hali ya upatikanaji wa maji inaendelea kuboreka siku hadi siku.
Mkurugenzi, hebu tufahamu ni maeneo gani ambayo mnayahudumia katika huduma hii ya maji katika mkoa huu wa Dodoma?
Asante sana. Sisi katika jiji la Dodoma tunayo maeneo kadha wa kadha ambayo tunahudumia. Tunaanza na Dodoma jiji, kwa maana hapa Dodoma mjini ambazo zina kata 41, lakini sisi tuko kwenye kata 31 kati ya hizo 41. Na ambako safa kama nilivyozungumza tumefikia 91% ya upatikanaji wa maji japo kwa migao. Na hii imetokana na kwamba tumeweza kuongeza mtandao kwa kipindi cha miaka 4, tumeweza kuongeza mtandao kutoka kilomita 850 mpaka kilomita 1760. Kwa hiyo tumeweza kuongeza coverage ya network, ingawaje maji ndo bado sio tosherevu. Lakini tuko eneo la Bahi mjini, na Bahi mjini na yenyewe ilikuwa na changamoto, tulikuwa tunaweza kutoa maji kwa 37%, lakini sasa hivi tumefikia 95%. Changamoto ya Bahi, maji yake yana chumvi kidogo ambayo imekolea kuliko ya Dodoma mjini, na tuna solution ambayo tunaifanya kwa sasa hivi ambayo itaweza kuweka maji ambayo itakuwa ni mazuri zaidi. Lakini sambamba na hilo, tuko eneo la Chamwino mjini, na Chamwino mjini ilikuwa na upatikanaji wa maji kwa 42%, lakini sasa hivi tuko 91%, na pale tuna maji mengi sana. Demand ya Chamwino ni kama lita milioni 4.5 kwa siku, lakini tunaweza kuzalisha lita milioni 6.9 kwa siku. Kwa hiyo tuna maji mpaka excess. Na uzuri pale kuna mradi mwingine ambao unaendelea wa miji 28 wa bilioni 17 ambao utaifanya Chamwino iweze kuwa salama kwa zaidi ya miaka 30 ijayo. Lakini sambamba na hilo tuko eneo la Kongwa mjini. Kongwa mjini demand ya maji pale ni lita milioni 2.4 kwa siku, na sisi tunazalisha almost lita milioni 2.1 kwa siku. Kwa hiyo unaweza kama tuna karibia ile yale mahitaji, na upatikanaji wake wa maji ilikuwa ni 42%, sasa hivi tuko 89%. Kwa hiyo pale tuko vizuri, tumeongezea maeneo mengine ya kata nyingine kama tatu, tuko Sejeli, tumeingia Mbande, lakini tumeingia Sagara, na hizo sasa hivi tumeanza kuzifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba na zenyewe zinakaa vizuri. Lakini sambamba na hilo tuko Kibaigwa, mji wa Kibaigwa ule, na wenyewe ulikuwa na changamoto ya maji kwenye asilimia kama 69, lakini kwa sasa hivi tuko kwenye 86%. Kwa hiyo na yenyewe improvement imefanyika, na tumechimba kisima kingine ambacho kina maji mengi kuliko vile vya awali na ambavyo vinalenga kuongeza maji vizuri na tutaweza kukaa vizuri katika mji wa Kibaigwa siku za usoni. Hayo ndio maeneo ambayo tunayahudumia kwa sasa hivi, mengine bado hayajaletwa ndani ya DUWASA. Tunashirikiana na mamlaka nyingine za maji kama Mpwapwa, Kondoa, lakini pia na wenzetu wa RUWASA kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma ya maeneo mengine ambayo katika jiji la Dodoma yanaenda sambamba na kwa pamoja.
Mkurugenzi, asante kwa maelezo haya, lakini wakati Mheshimiwa Rais akilihutubia Bunge la 13, Wizara ya Maji pia ilielekezwa katika zile ahadi za siku 100. Kama mamlaka mmejipangaje kuweza kufanikisha hii ambalo ni agizo kutoka kwa Mheshimiwa Rais?
Nakushukuru sana kwa swali zuri kabisa hilo. Yale ni maagizo kama unavyozungumza, yale ni maagizo ya Mheshimiwa Rais wakati wa uzinduzi wa Bunge la 13 kama sikosei, na sisi kama sehemu ya watekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na ilani ya Chama cha Mapinduzi tumejipanga ndani ya DUWASA kuhakikisha kwamba ndani ya siku 100 kuna mambo kadha wa kadha tunaweza kuyatekeleza. Changamoto hapa ambayo inatukabili ndani ya eneo la DUWASA, tukijicustomize ndani ya eneo letu la huduma, moja ni uhaba wa maji, na namna ambayo tumejipanga kupunguza uhaba wa maji katika jiji la Dodoma ni kuweza kuidentify au kutambua vyanzo vingine vya maji mbadala, kwa sababu kama ni mtandao umesambaa, lakini maji yanayoingia ndani ya mtandao huo ndio pungufu. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho tumekifanya ambacho ni kikubwa, moja ni kuchimba visima ambavyo vipo tayari, tusha identify vyanzo vikuu vya maji. Kwa hiyo katika kipindi cha siku 100 sisi tumejiwekea mipango mikakati ya miradi minne mikuu. Moja ni mradi wa Nzuguni awamu ya pili ambao Tunajitahidi kwamba ndani ya siku 100 basi mkandarasi awe kazini, anafanya kazi, atafanya kazi kwa kipindi kisichozidi miezi 6 au amemaliza. Ni mradi ambao ni mkubwa ambao hawezi kufanya ndani ya siku 100, lakini tunatamani kwamba ndani ya siku 100 basi procurement processes na taratibu zote za kumfanya mkandarasi awe ameshaingia site au ameingia site, ili kuhakikisha within the coming other 6 months wananchi wa eneo la Nzuguni ambao bado hawana mtandao wa usambazaji maji, lakini eneo la Kisasa ambao bado hawana maji ya kutosha, lakini eneo la Ilazo kuja mpaka Swaswa, Ipagala yote imeliwa, Ilazo daraja dogo, wote waweze kuwa na maji ya kutosha. Lakini mradi wa pili ni mradi wa mji wa serikali wa kupeleka maji, na hiyo nashukuru kwamba tayari tusha sign contract na sasa hivi tunavyozungumza mkandarasi ameanza kuingia site. Tunataka eneo la mji wa serikali, lakini pia na maeneo ambayo yanapakana na mji wa serikali yaweze kuwa na maji. Huu ni mradi mkubwa ambao una thamani ya bilioni 31. Tayari na wenyewe tumesema kwamba ni lazima tuutekeleze ndani ya muda mfupi ili uweze kuleta matokeo katika eneo la mji wa serikali na maeneo ya jirani. Huu ni mradi wa pili. Wa tatu ambao tumesema lazima tuufanyie kazi ni eneo la Nala. Nala tuna kisima kikubwa ambacho tunaweza kuzalisha mpaka lita 94,000 kwa saa. Kile kinaweza kuhudumia mpaka kiwanda cha Intracom cha mbolea, lakini na wananchi wa Nala Center, Segu juu, Segu chini, wale watu wote wanahitaji maji. Lakini changamoto iliyoko Nala ni mtandao wa usambazaji maji. Sasa awamu ya kwanza ambayo ilikuwa na thamani ya 1.5 bilioni imefikia asilimia 95 na imeanza kutoa huduma. Na tumeinject kwenye mtandao ambao ulikuwepo, ambao haukuwa mkubwa na huna uwezo wa kuweza kusustain yale maji. Kwa hiyo tuna awamu ya pili ambayo na yenyewe tuko katika hatua za mwisho za manunuzi, kutoka ndani ya siku 100 hizi tu tumesha saini mkataba na mkandarasi ameingia site kuhakikisha ndani ya muda mfupi miezi 6 amejenga tenki la lita milioni 1.5, lakini pia ameweka mtandao zaidi ya kilomita 10 ili kuhakikisha kwamba sasa lile eneo lote la Nala linakuwa na maji ya kutosha, sababu chanzo cha maji tayari tunacho, hatuna excuse. Kwa hiyo hilo lazima tulisimamie. Lakini baadaye tutakuja kutangaza Nala awamu ya tatu ambayo inaweza kuongeza mtandao katika maeneo mengine. Lakini mradi wa nne ni mradi wa Zuzu. Mradi wa Zuzu, pale Zuzu kuna chanzo kingine cha maji ambacho tumekigundua. Na nia ya Zuzu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na maji ya kutosheleza katika eneo la Chidachi, Mkonze, Michese, Miganga, yani unapozungumzia njia ya Iringa Road, maeneo yote hayo itaweza kuyahudumia. Hatua ya kwanza imefanyika. Tumelipa compensation zaidi ya milioni 600 kuondoa watu. Tushawahamisha lile eneo, kile chanzo kiweze kuwa salama na kisiingiliwe. Lakini hatua ya pili sasa tunaenda kwenye drilling ya visima, kujenga miundombinu ya kuhakikisha kwamba tunaleta maji katika matenki ya Image ili yaweze kuhudumia wananchi hao. Kwa hiyo sisi katika siku 100 katika programu ya kuongeza wingi wa maji ili kuwapunguzia wananchi migao mikali ile, tumeweka miradi hiyo minne ya kimkakati na ya kipaumbele kuhakikisha kwamba tunaitekeleza kwa wakati. Lakini sambamba na hilo, jambo lingine ambalo ni muhimu ndani ya DUWASA ambalo tumesema kwamba lazima tulifanyie kazi ndani ya siku 100 ni swala la customer service, lakini na customer satisfaction. Wananchi namna ambavyo wanaridhishwa na huduma zetu, kwa sababu kufikisha maji kwa mteja ni jambo moja, lakini kumfanya mteja haridhike na huduma ni jambo lingine. Sasa tunafahamu kwamba kuna haki na wajibu ya mteja. Mteja ana haki ya kupata huduma ya maji safi, lakini ana wajibu wake pia. Sasa atapata haki yake ya maji, lakini kutimiza wajibu, kwa mfano kulipa bili au kutoa taarifa yoyote ya uharibifu wa miundombinu ni jambo lingine. Na ni namna gani anaweza kutimiza wajibu bila kuleta misuguano kati ya watumishi wa DUWASA na mteja? Hilo tunataka tuliangalie kwamba ukishamhudumia mteja, baada ya hapa anazungumziaje DUWASA? Ameridhishwa na huduma? Hilo ndio tunaiangalia. Kwa hiyo hayo mambo mawili tumeyapa kipaumbele na ni lazima tuyafanyie kazi. Hasa hili la pili pia tumeona kwamba ni muhimu sana, kwa sababu tusipolifanya viongozi wote hawezi kuvumilia hilo. Lazima huduma unayoitoa iweze kuwa ni tosherevu na iweze kumridhisha mteja. Baada ya hapo awe na maneno mazuri juu ya DUWASA kwamba wamenihudumia na nimeridhishwa na huduma. Kwa pamoja kwamba ana wajibu, ni lazima hiyo wajibu aitekeleze bila kuleta misuguano kati yetu sisi na yeah.
Mkurugenzi, tukiwa hapo hapo kwa wateja hapo, mmejipangaje kuhusiana na malalamiko ya watumiaji wa huduma zenu katika kuongezewa ankara za maji?
Yeah. Katika swala la ankara na uzuri umelizungumza, lilishatolewa na maelekezo na Mheshimiwa Waziri kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba tunahakikisha tunashirikisha wananchi katika usomaji wa ankara zetu za maji. Na sisi tumeifanya electronically kwa sababu zamani tulikuwa tunatumia zile kadi.
Mtu lazima ufike ugonge hodi, umsubirie mtu kama alikuwa na shughuli, mjaze kwa pamoja kwamba leo mita imetoka namba 1 imesoma mpaka 5, kwa hiyo umetumia inchi 4, ndio difference. Sasa hiyo imeonyesha kwamba kwa maendeleo ya teknolojia inachelewesha, inazidi kuturudisha nyuma. Kwa hiyo tulibuni electronic card baada ya kuwa na ile ya hard copy, tukabuni electronic card ambayo inatufanya mteja akisomewa mita yake siku hiyo hiyo anapokea message ndani ya masaa 24 kwamba mita yako imesomwa leo saa fulani dakika fulani na sekunde fulani, na matumizi yako yametoka uniti 2 kwenda 5. Kwa hiyo matumizi yako ya mwezi huu ni 3. Ukichukua 2 ukatoa 5 zinabakia 3. Alafu inamwambia mteja ahakiki mita yake kabla ya kuchakata ankara yake ya mwisho. Kwa hiyo mteja, kama uko kwenye kipindi leo hapa ukapokea message ukifika kwenye simu, ukirudi nyumbani una wajibu wa kwenda kuangalia ile message mita inavyosoma ni sahihi na message ilivyotumiwa. Lakini kama kuna kitu hakiko sawa, una room ya kupiga simu. Umewekewa na namba ya simu kwamba kama kuna kitu hakiko sawa, piga namba hii kwa ajili ya kurekebisha usomaji wako kabla hujapata ankara yako ya mwisho. Kwa hiyo kabla ya kuchakata bili, tunawapa wateja almost siku 7 mpaka 14 za kurekebisha kama kuna kitu hakiko sawa, ili anapokuja kupokea bili sasa kusiwe na malalamiko. Na hii imetusaidia. Malalamiko zamani hapa call center ilikuwa inapokea message za malalamiko juu ya bili zaidi ya 5,000 kwa mwezi, lakini tunavyozungumza sasa hivi zimeshuka mpaka 300, kwa sababu watu wanapata fursa ya kuhakiki na kuhakikisha kwamba kinachosomwa ni sahihi. Kwa hiyo yapo ni madogo na tunaweza kuyamanage, na tumefanya hivyo kuhakikisha kwamba tunawarahisishia wateja ufahamu na kuwa nao karibu katika utoaji wa huduma hasa kwenye usomaji wa bili zetu.
Asante sana mkurugenzi. Hebu tufahamu kama DUWASA ni maeneo gani ambayo mmeyapa kipaumbele katika jiji hili la Dodoma kuweza kupata maji kwa 100%?
Ndio. Naam. Katika eneo letu la Dodoma, na uzuri limezungumza ile mikakati yetu ya kuhakikisha kwamba sasa tunaenda kufanya kazi ndani ya siku 100 ile miradi yetu minne ya kipaumbele. Maeneo ambayo tunasema tuwape maji kwa 100% bila kuwa na migao, ambayo tumefanikiwa tayari ni Nzuguni. Tunapozungumza sasa hivi Nzuguni, unapokuja mpaka Ilazo extension yote ile haina mgao wa maji, na Nzuguni ilikosa maji almost miaka 3, ilikuwa inapata maji mara moja kwa wiki au mara moja kwa mwezi, lakini sasa tunavyozungumza Nzuguni ina maji masaa 24, na mradi huu wa awamu ya pili unaenda kuifanya Nzuguni sasa iwe na maji mengi zaidi. Lakini sambamba na hilo tuna eneo lingine ambalo tunataka tuliongezee maji bila kuwa na migao, ni eneo la Kisasa. Kisasa tumechimba kisima pale kinaweza kuzalisha lita 120,000 kwa saa. Ni sasa almost lita 2,800,000 kwa siku. Pale Kisasa na penyewe unapozungumzia Kisasa nyumba 300 kuja mpaka eneo la St. Gaspar, wale pa sasa hivi hawana mgao wa maji, ni 24/7. Kwa tunapozungumzia mradi wa Nzuguni awamu ya pili utaleta maji mpaka eneo la Swaswa kuja mpaka eneo la Meriwa, hii Pagara yote, lakini upande wa Kisasa pia unapokuja maeneo ya Amazon, Bwawani, tunataka na yenyewe sasa tuiondolee mgao iwe ni 24/7 water supply. Lakini tunapozungumzia eneo la area D, C, sasa hivi Mlima wa C, tunataka na yenyewe iwe na maji ya kutosha, kwa sababu tukisha punguza demand ya maji yanatoka Mzakwe kwenda eneo la ambao nimeyataja, maana yake hayo maji yatakuwa yanakuwa condensed kuwa na maji ya kutosha. Sambamba na hilo, tunataka tuondoe mgao eneo la Chidachi, Mkonze, Miganga, lakini upande pia wa Michese ili wawe na maji ya kutosha. Lakini sambamba na hilo, upande wa Itega tunataka tuondoe migao au ibakie kidogo sana eneo la Nkuhungu. Na Nkuhungu tumefanikiwa kwa sasa hivi. Kuna maeneo ambayo ilikuwa ni very specific yalikuwa yanatusumbua. Kwa mfano unapozungumzia mtaa wa Amani, Neema Bucha, Isilai, lakini kwenda Chang'ombe. Tumechimba kisima pale Itega, shule ya sekondari, ambacho sasa hivi tushakiingiza kwenye mtandao. Watu wameanza kupata impact ya kupata kile kisima kwa sababu kina rani masaa 24 kuhakikisha kwamba mtandao unajaa na watu wameanza kupata maji. Na juzi tumepokea wateja wengine ambao wanasema sasa wenzetu wameanza kupata maji, tunaomba na sisi mtufanyie extension tuanze kupata maji. Kwa hiyo lakini tumechimba kisima kingine ambacho kiko eneo la upande wa Ndachi ambacho na chenyewe tumekiingiza upande wa Nkuhungu West na kimeanza kutoa majibu mazuri ili kuhakikisha kwamba na kwenyewe tunaenda kuondoa migao. Sambamba na mradi ambao nimezungumzia wazuzi wa kupeleka maeneo ya Miganga na upande wa Mkonze, still tuna kisima eneo la Miganga ambacho lazima ndani ya Wiki hii au inayofuata kiwe kishaanza kufanya kazi ili kuhakikisha kwamba eneo la Miganga ambalo lilikuwa linapata shida sana linapata maji 24/7. Lakini sambamba na hilo, hata hiki kipindi ameni kisima cha Mkonze, hasa kwenda upande wa Mkonze Kinyika, Chinyika wanaita, tuna kisima pia, na sasa hivi tunalaza mtandao kuhakikisha kwamba tunaweza kupeleka maji eneo la Mkonze Chinyika na wenyewe wanaweza kupata maji masaa 24. Na Mkonze Chinyika mwezi huu hawezi kuisha, hatuwezi kufika Christmas kabla hawajaanza kunywa maji. Na kama vile nilivyozungumza hata kwa upande wa Miganga, lazima waanze kunywa maji. Lakini sambamba na hilo, eneo la UDOM. UDOM ni is a strategic area, ina wanafunzi zaidi ya 35,000 kwenda mbele na wanahitaji maji ya kutosha, na kupitia hiyo tuna mradi wa 1.3 billion ambao umefikia asilimia 75. Tumechimba visima 9 tunaviendeleza na mradi umefikia zaidi ya asilimia 75 tunavyozungumza sasa hivi. Tuna imani kwamba sasa baada ya kukamilika mradi huo, sasa UDOM inaenda kuwa na maji ya kutosha, Benjamin Hospital inaenda kuwa na maji ya kutosha, lakini majirani zake kwa maana ya Ng'ong'ona, kata ya Ng'ong'ona na upande wa wanaita Ntyuka ya UDOM na Ntyuka zahanati na upande wa Ntyuka upande wa wanaita Chimala wataenda kupata maji ya kutosha. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo tunayalenga kwamba angalau yaweze kuwa na maji muda wote, tupunguze migao. Na ndio maana mikakati yetu ya siku 100 ile tunataka tuongeze uzalishaji kutoka lita milioni 88 kwa siku mpaka kufikia lita milioni 121 kwa siku.
Asante. Mkurugenzi, tukizungumzia upatikanaji wa maji unaenda sambamba na utunzaji wa mazingira. DUWASA, ni upi ushiriki wenu katika utunzaji wa mazingira?
Kwenye upande wa utunzaji wa mazingira na yenyewe tupo tunashirikiana wenzetu. Kwa mfano mazingira haswa tunaangalia kwenye vyanzo vyetu vya maji. Sisi tumeconcentrate sana kwenye vyanzo vya maji na mazingira ambayo tuzunguka ili kuhakikisha kwamba vyanzo hivi vya maji vinakuwa ni toshelevu lakini pia ni endelevu, kwa sababu hatutavitumia sisi peke yetu, bali hata vizazi vyetu vinatakiwa vikute vyanzo hivyo vikiwa salama na viendelee kuwasaidia. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wenzetu wa bonde la Wami Ruvu ambao ndo wanatuhudumia, lakini bonde la kati pia na bonde la Rufiji katika maeneo tofauti tofauti, tumekuwa na program za utunzaji wa mazingira kwa upandaji wa miti wa ile vyanzo, lakini pia kuweka mipaka kwa kudemarcate kwamba mipaka ya vyanzo hivi na kwa maana ya sosi za maji hiyo mikondo inaishia wapi, ili kuhakikisha kwamba haiingiliwi na haichafuliwi. Kwa hiyo tumepanda miti mingi katika maeneo hayo, kwa mfano kama Mzakwe, lakini ukizungumzia kama Nzuguni tumepanda miti mingi sana. Ukienda upande wa Nara vile vyanzo tumepanda miti mingi sana, lakini hapa Yumbu kule tumepanda miti mingi sana kuhakikisha kwamba vyanzo hivi vinakuwa salama. Ukienda chanzo chetu cha Ihumwa tumepanda miti mingi katika yale maeneo yote kuhakikisha kwamba sasa mazingira yale yamini ya vyanzo hivyo hayachafuliwi. Kwa hiyo sambamba na hilo tumekuwa tukitoa inputs kupitia kitengo chetu cha mazingira kwa kushirikiana na kile kitengo cha Wizara ya Maji ili kuhakikisha kwamba tunashiriki katika programu mbalimbali ambazo sasa sio za moja kwa moja katika vyanzo vyetu vya maji au ndani ya eneo la DUWASA, lakini yanaenda sambamba na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunatoa inputs za kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa salama katika kizazi cha leo na kijacho.
Asante. Mkurugenzi, katika huduma ya ukusanyaji na utoaji wa maji taka, ushiriki wenu upoje?
Kama sehemu ya usafi wa mazingira, tumekuwa tukishiriki vizuri na ipasavyo. Na kwa sasa hivi kwa mfano tunavyozungumzia kwa upande wetu hapa, network ya upande wa maji taka ni kama kilomita 126.8 katika jiji la Dodoma hapa, na imegusa kata 14 kwa asilimia tofauti tofauti. Kuna ambazo zimegusa kwa asilimia 100, lakini kuna ambazo zimegusa mpaka asilimia 5. Ni kata 14 kati ya kata 41 unazozifahamu za jiji la Dodoma. Lakini tunavyozungumzia maeneo yetu haya ambayo tumeyataja ya Bai, Chamwino, Kongwa na Kibaigwa hayana mtandao wa maji taka. Sasa hizi kilomita 126.8 zimetupa coverage ya asilimia 20 peke yake katika hili jiji la Dodoma. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba bado tuko chini. Bado tuko chini, lakini pia tuna mabwawa ambayo ndio yanapokea mzigo wote huo uchafu wa maji taka ambayo yanaweza kutibu mpaka lita milioni 3.5 kwa siku. Lakini demand ya kutibu ni kubwa sana, maji taka yanaenda kule ni makubwa, kwa hiyo mabwawa na yenyewe yamezidiwa. Lakini tunayo mipango mizuri ya kuhakikisha kwamba tunaweza kuboresha hapa. Tumepata fedha takriban dola milioni 70, tunazungumzia almost bilioni 100 kama na 75 hivi, kuhakikisha kwamba kata 21 za Dodoma mjini zinaenda kupata mtandao rasmi wa maji taka, ili sasa maji taka yatoke katika majumba yao kupitia katika system ambayo ni rasmi kwenda katika eneo sahihi la matibabu.
Na tunaenda kujenga mabwawa 16 ya kutibu maji taka eneo la Nzuguni. Lile eneo tayari tushafanya compensation, tushaondoa watu ambako tumelipa zaidi ya milioni 600. Liko wazi kwa ajili ya kujenga mtandao huo, amini mabwawa hayo. Kwa hiyo kupitia hiyo program ambayo sasa hivi ninavyozungumza tuko katika hatua za manunuzi ya mkandarasi. Tuko katika hatua za kumnunua mkandarasi. Tupate mkandarasi ambaye atafanya kazi hiyo kwa kipindi cha miaka 3, ajenge hizo kilomita zaidi ya 200 za mtandao wa maji taka, lakini aunganishe wateja zaidi ya 6,000 na kujenga mabwawa ambayo yataweza kutibu maji taka zaidi ya lita milioni 35 kwa siku zaidi. Unaona sasa hivi tuna lita milioni 3.5, tunaenda kujenga mabwawa ambayo yataweza kutibu zaidi ya lita milioni 35 kwa siku. Kwa hiyo kwenye hilo tumeliweka vizuri. Lakini sambamba na hilo tuna mradi ambao unaendelea sasa hivi kwenye mji wa serikali ambao una thamani ya bilioni 55, na hii inatekelezwa fedha za ndani kwa maana ya serikali kuu ndio inayo finance mradi huu. Mradi huu tunaenda kulaza kilomita zaidi ya 52 katika mji wa serikali, lakini kilomita hizi zitaweza kusaidia sasa, tutaacha matoleo kwa ajili ya kukusanya maji taka pia katika maeneo ya jirani ya Mtumba, lakini tunaenda kujenga mabwawa eneo la Buigiri Chamwino, ambao ndo matibabu ya maji taka yanayotoka mji wa serikali yatakuwa yanatibiwa. Kwa hiyo tayari mkandarasi yuko site sasa hivi ninavyozungumza na anajenga huo mfumo wa kukusanya maji taka, lakini pia na upande wa Buigiri kwa ajili ya kufanya matibabu ya maji taka. Kwa hiyo katika upande wa maji taka naweza nikaizungumzia hivyo, lakini sambamba na hilo, kwa mfano eneo la Kibaigwa. Kibaigwa tumepata euro milioni 1 kupitia mahusiano mazuri ya serikali yetu na wafadhili mbalimbali. Tumepata euro milioni 1 kwa ajili ya kuenda kujenga mfumo wa kutibu maji taka, lakini pia kuweka tankers, magari ambayo itakuwa nanyonya maji taka kwa wananchi kwa bei nafuu na kwenda kuyaweka katika sehemu sahihi kwa ajili ya kuondoa hiyo adha ya maji taka. Sambamba na miji hii mingine na yenyewe tunaitafutia fedha na kudesign mfumo ambao utaweza kusaidia kuondoa maji taka katika maeneo hayo.
Asante. Mkurugenzi, tumekuwa tukishuhudia katika msimu wa mvua maeneo ya hasa hapa mjini kati, watu bado wanatapisha haya maji.
Ndio.
Kama mamlaka, mnachukua hatua gani kuweza kudhibiti hali hii?
Nikushukuru sana maana hili limekuwa ni changamoto, lakini naweza kusema kwamba ni changamoto ambayo kwa sasa hivi imepungua. Na ndio maana kwa kipindi kadhaa, almost miaka 5 sasa, 4 5, hata rate ya kutokea kwa kipindupindu katika jiji la Dodoma imepungua. Na hii imetokana na nini? Ni mashirikiano ya sisi DUWASA pamoja na jiji. Kwa sababu kama unavyofahamu, nimesema kwamba mtandao wetu katika kata 14. Lakini katika hizo kata kuna ambao zimefikiwa kwa 100%, nyingine asilimia mpaka na 5, 10 zipo. Kwa hiyo tunapozungumzia kata 14, maana yake tuna kata nyingi ambazo tunazipelekea maji, kwa sababu kwenye upande wa maji safi ni kata 31. Kwenye upande wa maji taka ni kata 14. Kwa hiyo kuna kata nyingi ambazo tunazipelekea maji lakini hazina mfumo rasmi wa maji taka. Kwa hiyo lazima kuweka mfumo ambao ni sahihi wa kuhakikisha kwamba tunaweza kuchukua maji taka katika majengo yao kuyapeleka katika sehemu sahihi ya matibabu kule Swaswa. Kwa hiyo kufanya hilo tunashirikiana na private. Sisi tuna boza letu hapa lakini haliwezi kutosheleza. Tuna private operators ambao wana maboza yao na wamesajiliwa na jiji na sisi na kuhakikisha kwamba wanatoa hiyo huduma. Kwa hiyo tunashirikiana nao kwa bei nafuu na bei zao ziko regulated kwa maana ya kwenda kudischarge ili kuhakikisha kwamba sasa kwa mteja wasichukue pesa nyingi. Lakini sambamba na hilo kwenye upande huo wa kutapisha, wenzetu wa jiji wamefanya kazi kubwa sana kwa kushirikiana, kwa kuweka bylaws za kuhakikisha kwamba tunawapiga faini wale ambao wanakuwa hawawezi kutumia mifumo rasmi ya kutumia maboza ya maji taka kupeleka katika eneo sahihi. Na wananchi wameacha hizi tabia, walio wengi wameacha katika maeneo ambayo yalikuwa yanasumbua sana, wameacha. Sioni kama imekuwa ni common sana kwa sasa hivi katika kipindi cha mvua, na ndio maana hata kipindupindu kimepungua. Kwa hiyo mimi niwashukuru watu wa jiji ambavyo tunashirikiana namna ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kulicontain jambo hili.
Asante mkurugenzi, nikurudishe nyuma kidogo kwenye maji.
Ndio. Ndio.
Tumekuwa tukishuhudia kuna baadhi ya watu ambao wanaiba maji, hali ya wizi wa maji mmeweza kuidhibiti kwa kiasi gani katika mkoa huu wa Dodoma?
Ndio. Nikushukuru sana. Wizi wa maji kama sehemu ya upotevu wa maji bado ni changamoto. Hiyo niseme changamoto, lakini sio changamoto kwamba imetushinda. Tumefanya kazi. Kwa mfano, nikupe tu takwimu za muda mfupi tu katika mwaka huu wa fedha ambao umeanza Julai mpaka leo tunazungumza ni Disemba, tunazo case za wizi wa maji almost 89 ambao tumewapiga faini inafikia zaidi ya milioni 28. Milioni 28 kwa sababu ya wizi wa maji. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani iko serious. Watu wanapenda kuchepusha pamoja na changamoto ya maji tuliyokuwa nayo, tunatamani kwamba watu wapate hii huduma waweze kuilipia, lakini Hizi fedha tunazozipata zitusaidie katika uendeshaji na nyingine zitumike katika kuendelea kuboresha huduma, watu wengine ambao wana huduma waendelee kuipata. Lakini bado kuna watu wanathubutu kuchepusha maji, kuchota kinyume cha sheria. Kwa hiyo tunazo hizo kesi kama nilivyokuambia 89 ambazo tumewatoza faini na inasaidia kupunguza. Kwa mfano upotevu wa maji umepungua, sisi sasa hivi tunazungumzia upotevu wa maji wa asilimia 30 kutoka kwenye 39 ilivyokuwa, pamoja na juhudi nyingine za kupunguza upotevu wa maji, lakini changamoto ya wizi wa maji bado ipo, na sisi tuna kikosi hapa ambacho kazi yake ni kufanya kazi hiyo. Kinafanya kazi kwa siri kwa kushirikiana na serikali za mitaa ili kuhakikisha kwamba sasa tunapata watu au tunawabaini na kuweza kuwachukulia hatua za kisheria. Yeah.
Mkurugenzi, wakisha bainiwa hawa watuhumiwa ambao wanaiba maji, ni hatua gani za kisheria ambazo mnawachukulia nyinyi kama mamlaka ya maji safi?
Wengine tunawapeleka mahakamani kama watashindwa kulipa faini, lakini walio wengi wote almost wanaweza hawapendi kwenda mahakamani. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakilipa faini zao. Ndio maana nakwambia sasa tumekusanya almost zaidi ya milioni 28. Mtu mnampiga faini kwa sababu nikikuta leo unaiba maji, nitacompute. Nitacompute kwa almost miaka miwili. Na assume kama miaka miwili umeniibia maji. Nitaangalia nimekuunganishia lini maji. Kama nimekuunganishia una mwaka mmoja, nitacompute kwa nimekuunganishia maji kwamba ulikuwa unaniibia maji, napiga estimates pale nakupa gharama yako ambayo kweli inakuumiza, ili next time usiwe tempted na usiwaze kuiba tena maji. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakilipa bili zao, lakini wanaoshindwa tunawapeleka mahakamani. Ndio.
Mkurugenzi, hivi karibuni tulishuhudia waziri wa maji Jumaa Aweso akiagiza suala la kuongeza kasi katika udhibiti wa upotevu wa maji.
Ndio.
Kama mamlaka, hebu tuambie ni ipi mikakati yenu kuweza kuzuia hali hii ya upotevu wa maji?
Ninakushukuru sana. Hivi karibuni nafikiri tulikuwa na Mheshimiwa Waziri wenye tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2025 alitutembelea hapa DUWASA na aliweza kutoa maelekezo mahususi ya namna ya kuendelea kupunguza upotevu wa maji katika mtaa kwa maana ya leakage, na hili jambo tumelifanyia kazi. Tumelifanyia kazi kwa ndani kuona namna gani tunaweza kuendelea kupunguza upotevu wa maji, kwa sababu nia na madhumuni yetu sisi tunataka tufikie upotevu wa maji wa asilimia 25 kwa sasa hivi. Mikakati tuliyoiweka ili kuhakikisha kwamba jambo hilo linatekelezwa, tumegawana eneo letu la Dodoma mjini ambao tumelifikia kwenda kwenye kanda 7. Na katika kila kanda tumeweka technician na mafundi wa kutosha. Na technician amepewa facilities zote kwa maana ya usafiri, mafuta anapewa, pikipiki anapewa, simu anapewa, lakini pia na mpaka na vocha anapewa. Wako facilitated technician na fundis. Lakini vitendea kazi vyote kwa maana ya fittings za kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya kazi zao kwa usahihi bila kuwa na vikwazo vyovyote. Kwa hiyo baada ya kugawana hizo kanda 7, tumesainiana mikataba ya utendaji kazi kati yetu sisi na hao viongozi wa kanda ili kuhakikisha kwamba sasa wanaweza kufanya hizo kazi kwa ufasihi, amini kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo tayari tumeshagawana hizo kanda na tumesaini hiyo mikataba ya utendaji kazi, na naamini wananisikia au viongozi wa kanda na chini ya usimamizi wa mkurugenzi wa usambazaji maji na usafi wa mazingira tumesaini hiyo mikataba, tumekubaliana na kila mmoja tumempa muda kwamba ni lazima ndani ya siku 14 eneo lake liwe na leakage zote zimeondoka. Lakini sambamba na hilo, leakage ambayo kwa sababu huwezi kuzimaliza leakage, kwa sababu leakage zinazaliwa, yawezekana hata hapa tulipo bomba likapasuka. Huwezi kuzuia kwamba leakage zisitokee moja kwa moja, zitakuwepo, lakini ni namna gani unaweza kuzifanyia kazi, kwa sababu sisi kwa mujibu wa mkataba wa huduma kwa mteja, Customer Service Charter, tunatakiwa tu respond kwa leakage ndani ya masaa 24. Kwa hiyo hizi leakage ambazo unasema kwamba zimekaa wiki nzima na siku tatu toka nimeripoti mwezi mzima, haitavumilika. Haivumiliki na haitakuja ivumilike. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba mikakati yetu ya tumejiwekea ni kuhakikisha kwamba sasa kila mtumishi, kila technician ambaye amekabidhiwa eneo lake anaweza kufanya hivyo. Lakini sambamba na hilo, tumeanzisha mfumo wetu wa leakage management. Huu mfumo unaweza kukuonesha toka leakage iliporipotiwa ni saa ngapi na mtumishi amefika saa ngapi kufanyia kazi na ametumia muda gani kurepair, vifaa alivyovitumia katika repair. Kwa tumeweka mfumo huo kuhakikisha kwamba hata mimi nikiwa ofisini naweza nikaona kwamba mtumishi yuko wapi muda huo. Haiwezekani wewe mtumishi unatakiwa kufanya kazi Ilazo, alafu katika muda ambao unatakiwa wewe Ilazo ni kuone Nkuhungu.
Kwa hiyo imetuwekea mfumo mzuri wa kuhakikisha kwamba tunaweza kuwamonita watumishi wetu wako wapi na wanafanya nini kwa wakati fulani, na hiyo itatusaidia kuhakikisha kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Waziri yanatekelezwa na output naamini itakuwa ni kupunguza upotevu wa maji kutoka 30% ya sasa kwenda mpaka kufikia kwenye 25%.
Asante mkurugenzi, tuna kama dakika 7 hivi. Kumekuwa na malalamiko kwenye mashirika ya umma kuchelewesha hizi bili za maji. Kama DUWASA mnachukua hatua gani kuhakikisha bili hizo zinalipwa kwa wakati?
Nakushukuru sana. Ulipaji wa bili bado ni changamoto na hasa kwa watu wengi, na hii sio kwenye taasisi tu, hata kwa wananchi wa kawaida. Kwa hiyo uzuri sheria iko wazi. Sisi tunatamani sana kwamba kila mmoja aweze kulipa kwa wakati ndani ya siku 30, kwa sababu sheria inakwambia ukimpa bili ambayo ina notice ndani yake ndani ya siku 30 ambayo amelipa, akizidisha siku 30 ufanye disconnection, na akizidisha siku 30 nyingine umpeleke mahakamani. Kwa hiyo na sisi tumekuwa tukifanya disconnection, tunafanya disconnection kwa mtu ambaye hawezi kulipa. Mimi katika hili nimpongeze Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji. Yeye anasema mkiona sijalipa bili yangu ndani ya siku 30 anza na mimi. Anasemaga anza na mimi. Na sisi tukaichukulia hiyo kwamba inapotokea kwamba kuna mtumishi ndani ya sekta, Wizara ya Maji, ndani ya DUWASA humu ndani tulishagajiwekea utaratibu kwamba mtumishi atakiwi kuzidisha siku 30 kabla hajalipa bili yake. Akizidisha tunaanza na huyo huyo kukata maji kabla hatujaenda kwa wateja wengine wa nje. Kwa hiyo tumekuwa tukilitekeleza, na tunavyozungumza sasa hivi tuna kesi mahakamani zaidi ya 29 hivi ambazo zinahusisha kutokulipa bili yako kwa wakati au kutokulipa kabisa. Tumefanya disconnection yet haujaja kulipa na hujaja kuhangaika kusema kwamba nalipaje. Kwa hiyo hiyo tumekuwa tukiifanya, ndivyo tunavyofanya kuhakikisha kwamba tunaweza kulipa katika madeni yetu.
Sawa, mkurugenzi, ushirikiano wenu upoje na viongozi wa serikali za mitaa, wenye viti, wajumbe wale wa nyumba kumi, madiwani, kuhakikisha changamoto hii ya maji haipo katika mitaa?
Nakushukuru sana. Sisi kama DUWASA naweza kusema kwamba tumekuwa ni mfano mzuri tu wa kuigwa katika ushirikiano wetu na viongozi wa serikali za mitaa, madiwani, kwa sababu tumejiwekea utaratibu wa ndani kadiri bajeti inavyoturuhusu. Huwaga tunakutana na madiwani wote, wenye viti wa serikali za mitaa, watendaji. Kwa hiyo imekuwa ni kasumba yetu kukutana nao na kuzungumza, tunasikiliza changamoto zao za wananchi wao, kwa sababu wao ndio wako na wananchi na bado tunazifanyia kazi. Sisi tumetengeneza makundi sogozi kwa maana ya WhatsApp groups ambazo ni za madiwani. Tuna makundi sogozi ya waheshimiwa wenye viti wa serikali za mitaa, lakini pia na watendaji ambao wamekuwa wakitusaidia kuhakikisha kwamba wanatupa taarifa promptly inapotokea, na tunaenda beyond katika kuwashirikisha. Sasa tunataka tuingie kwenye program ya kudhibiti wizi wa maji, lakini kuripoti matatizo mbalimbali yaliyoko mtaa. Ikiwezekana tutakuja tutaangalia namna ya kuweza kuliweka. Tunataka tuingize kwenye ushindanishaji. Mwenyekiti wa mtaa ambaye eneo lake halina changamoto ya upotevu wa maji, wizi wa maji, blockage za maji taka, tunataka kuliangalia namna gani tunaweza kuwashirikisha ili tuwe na zawadi ya kuwapongeza, kwa sababu they are doing their work. Kwa kweli sisi bila wao hatuwezi kufanya kazi, na ni lazima niseme, nimshukuru mkuu wa mkoa, nimshukuru mkurugenzi wa jiji, mkuu wa wilaya, wanatusaidia kuhakikisha kwamba tunafanya coordination nzuri kwa kuwashirikisha wao. Sisi ni wachache, wao ni wengi, na wao ndo wana watu, sisi hatuna watu. Kwa wanatusaidia kuwakusanya watu pamoja, kuleta mambo yote ambayo yanatokea site pamoja na kuyaweka kwenye magroup, na sisi tunayafanyia kazi. Najua kuna wakati waga tunawakwaza, wanaweza karipoti jambo tukachelewa kulifanyia kazi, lakini lazima niwahakikishie kwamba lazima tujibadilishe na kufanya kazi. Hatuwezi kuendelea kufanya kazi kwa mazoea.
Asante mkurugenzi, kwa maboresho haya na miradi hii na mikakati ambayo umetupa hapa, wananchi wa mkoa wa Dodoma watarajie nini katika huduma hii ya maji?
Wananchi wa mkoa wa Dodoma, ambacho nawaomba sana, moja, waendelee kuwa na imani na DUWASA, kwa sababu sisi hatuna maana yoyote ya kukalia hivi viti kama hatuwezi kuwahudumia wananchi. Kazi yetu ni kuwahudumia wananchi, ndio kimetupa kukaa hapa. Watumishi wote wa DUWASA hapa hatuna maana yoyote kama kilichotufanya tuitwe watumishi wa DUWASA hakitokei kwa wananchi. Kwa wananchi wanapotulalamikia sisi hatuna maana ya kuendelea kukaa katika hivi viti, inabidi tuwapishe ambao wako tayari kuja kufanya kazi hizi. Kwa hiyo mimi niendelee kuwapa matumaini wananchi wa Dodoma. Changamoto ambazo tunakutana nazo kwa sababu ya uhaba uliopo, lakini mikakati nimeisema ya kuhakikisha kwamba tunaenda kuondokana na hizo changamoto zilizopo. Waendelee kuwa na imani na DUWASA na wakiwa wanategemea kwamba ndani ya muda ambao nimeutaja mabadiliko yatakuwepo. Tutaendelea kuboresha. Kipindi nakumbuka mwaka 2021 hapa tuliwahi kuzungumza, tulifanya kipindi tulikuwa tunazalisha maji lita milioni 68, lakini tunavyozungumza sasa hivi tunazalisha lita milioni 88. Lakini kumbuka hata wananchi walikuwa sio wengi, idadi sio wengi. Maanake kama idadi ingekuwa ile ile Kwa maji tuliyoongeza kutoka lita milioni 68 mpaka 88, maana yake hakutukuwa na mgao. Lakini kadiri tunavyoongeza uzalishaji, pia na population inaendelea kuongezeka, demand ya maji inaendelea kukua. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, mikakati mikubwa ya kuleta maji kutokea bwawa la Falco ambao liko katika hatua ya kumpata mkandarasi, lakini kutoka ziwa Victoria pia inaendelea. Hii niliyoizungumza ni ile ya muda mfupi ili kuhakikisha kwamba Dodoma inaendelea kuwa salama na watu wanaendelea shughuli zao za kila siku bila kupata changamoto yoyote wakati serikali ikitekeleza miradi ya muda mrefu.
Mkurugenzi, tukiwa tunahitimisha, ni upi ujumbe wako sasa kwa wakazi wa Dodoma kuhusiana na suala la upatikanaji wa maji ili wawe na amani, kwa sababu tukizungumzia jiji la Dodoma sasa hivi lina ongezeko la watu kutokana na makao makuu.
Ndio. Ndio.
Ni upi ujumbe wako sasa kwa wakazi wa jiji hili?
Moja ya kitu ambacho naomba wateja wetu wawe ni sehemu ya hii huduma. Hiyo moja, wawe ni sehemu ya hii huduma. Moja ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatushauri katika namna ambavyo tunatoa huduma, wasichoke, kwa sababu wateja wengi wanaamini kwamba wakiwakosoa DUWASA au wakiwapa mawazo DUWASA watakasirika, kwa sababu wao wanajifanya wataalamu. Ndio, sisi ni wataalamu, lakini haimaanishi kwamba unaweza ukafanya mambo haya peke yako. Mheshimiwa Waziri wangu anapenda kutumia kauli moja kwamba jamii ipo, ukiishirikisha utafanikiwa, usipoishirikisha utakwama. Sisi tunaamini katika wateja kwamba wao ndo wako huko, waendelee kutupa ushirikiano wa kutosha, lakini pia kutushauri wakipata vyanzo vingine vya maji, kwa sababu tunavyozungumza chanzo cha Nzuguni, Kisasa, yote imetokana na ushirikiano wa wananchi. Wanakuambia bwana, kuna jirani amechimba kisima, amepata maji mengi mpaka yanamwagika yenyewe, na sisi tunaenda pale tunaangalia, tunapata maji yanayohudumia community kubwa. Kwa hiyo bado tunahitaji ushirikiano wa wananchi, hilo tunalihitaji zaidi. Lakini jambo lingine ni ulipaji wa bili. Sisi tunajitahidi tutoe maji hayo, lakini tujitahidi kwamba tuhakikishe kwamba tunalipa bili, haki na wajibu, walipe bili zao kwa wakati, kwa sababu ukilipa bili yako unapoiona umetupunguzia gharama kubwa. Ya moja, message ya kukuremind kulipa yako, hiyo pesa itaenda kufanya kazi nyingine ya kuongeza vyanzo vya maji. Lakini pia mtumishi anayempa pikipiki, mafuta mpaka na simu kuja kukatia maji, anatumia resources. Hizo pesa zingeenda kuenda kuchimba kisima kwa ajili ya kuongeza wingi wa maji. Kwa hiyo ukilipa haraka bili yako baada ya kudelay, unatusaidia kuhakikisha kwamba hizo fedha nyingine zinatumika katika kuendelea kuboresha huduma. Lakini jambo la mwisho kabisa, masuala ya uhujumu wa miundombinu, wizi wa mifuniko ya maji taka, wizi wa mita imekuwa ni changamoto. Wahakikishe kwamba wanaripoti matatizo kama hayo, kwa sababu inaleta hasara kwa serikali, lakini pia kwa wananchi pia.
Mkurugenzi, mimi nakushukuru sana kwa muda wako.
Nakushukuru sana. Inawezekana tusipate muda tena wa kukaa pamoja kuzungumza kabla mwaka haujaisha. Niwatakie wananchi wote heri ya Krismasi na mwaka mpya. Basi ishara kama tutapata fursa hiyo tutaweza kuzungumza wakati mwingine.
Asante sana, nikutakie majukumu mema.
Nakushukuru sana, ubarikiwe sana. Karibuni sana.
Asante. Mtazamaji wa Channel 10, ni mkurugenzi mtendaji kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma DUWASA, Mhandisi Aaron Joseph ambaye tumezungumza naye kwa takriban dakika 40. Tumezungumzia DUWASA na utekelezaji wa ahadi za Mheshimiwa Rais ndani ya siku 100. Mpaka kufikia hapa mimi nakuwa sina la ziada kutoka hapa Dodoma. Mimi ni Roda Simba, lakini katika upande wa kamera nilikuwa na Mapendo Kasichi na msimamizi wa matangazo haya ni Kuringe Mongi. Na sasa narejesha matangazo haya hapo studio jijini Dar es Salaam kwako Emmanuel Mwakapotela.
Asante sana Roda Simba kutoka Dodoma. Mimi napenda kuita ndiko ulipo moyo wa Tanzania, na walikuwa wakizungumzia DUWASA na utekelezaji wa ahadi za Mheshimiwa Rais ndani ya siku 100 tangu ameshika muhula wa pili wa kuongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mtazamaji, mkurugenzi mtendaji ameeleza mambo mengi sana, jitihada mbalimbali ambazo kama DUWASA wao wamekuwa wanazichukua kuhakikisha kwamba Dodoma inazidi kupata maji iendane na hadhi ile ya makao makuu ya nchi.
Ya makao ya mwaka 2021 anasema walikuwa wanazalisha lita milioni 68, lakini mara hii tunazungumza anazalisha lita milioni 88.
Unajua Ndio.
Na vyanzo vya maji vingi, alichonishangaza ni ambavyo vinasababisha Wanadodoma wapate maji na RUWASA kwenda ni DUWASA kwenda kuweka mitambo yao na kusambaza maji kwa wananchi, ni wananchi wao wenyewe wanavigundua. Mfano nakwambia kuna watu walikuwa wamechimba visima Sasa mwisho wa siku akaona maji anayoyatumia nyumbani kwake ni mengi zaidi, apate kuwaita pia wanaDUWASA wafahamu kwamba kwake kuna maji mengi.
Ndio.
Kwa wameenda hapo, wanashare hivyo maji pia na wananchi kuweza kusaidiana.
Sawa sawa. Ndio. Emily, tunafahamu na mara kadhaa tumekuwa tukizungumzia kuhusiana mambo mbalimbali ambayo yanahusu vijana, lakini vijana hawa wamekuwa wengine wakizungumziwa katika mtazamo hasi na wengine wamekuwa wakitazama katika mtazamo chanya, na hii yote ni kutokana kwa namna gani hawa vijana wana uwezo wa kusaidia taifa liweze kupiga hatua kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Lakini mara kadhaa swala zima la maadili limekuwa likizungumziwa na watu wengi, hata wanasema wale wahenga wanasema oh, vijana siku hizi wamekosa maadili. Mimi nikauliza swali, hivi hawa vijana wanapaswa kuwa na maadili mazuri, nani ambaye anapaswa kuwafundisha? Si umenipata eh? Lakini kama vijana hawana maadili, ni kitu gani ambacho kimetufikisha mpaka hapa kuona kwamba vijana hawana maadili? Natolea mfano lile jambo ambalo lilitokea Oktoba 29, ni kwa asilimia kubwa waliohusishwa ni vijana. Hata wale ambao walikutwa na kesi ya uhaini kwa asilimia kubwa walikuwa ni vijana. Sasa lazima tuangalie ni kwa namna gani hawa vijana wamekosa maadili, lakini pia kwa nini imepelekea kukosa maadili. Si tuko hapo eh? Ndio. Kwenye laini ya simu tuko na Ali Chonde ambaye huyu ni mkurugenzi wa Jukwaa la Vijana hapa nchini Tanzania, na yeye pia ni kijana. Tutakwenda kuzungumzia zaidi kwamba sasa nini tufanye ili kurejesha maadili kwa vijana, kwa sababu wamekuwa lalamikiwa kwamba vijana hawana maadili siku hizi. Hata kwenye gari ukienda umekaa, mzee amekaa pale, kijana asimami. Umeona bana eh? Sasa Ali Chonde, habari ya asubuhi.
Salama kabisa ndugu mtangazaji, habari za kwako huko?
Salama kabisa. Kwanza karibu sana kupitia BARAGUMU Live ndani ya Channel 10 kilicho bora kabisa.
Asante sana na nashukuru sana kwa kupata fursa hii pia.
Ndio.
Nashukuru sana,
Asante sana. Sasa mada yetu inakwenda moja kwa moja kwamba mara kadhaa tumeshuhudia vijana wakiwa wanalaumiwa kwamba hawana maadili, vijana siku hizi wamekosa maadili, ndio maana wamekuwa wakifanya mambo ambayo hayapendezi jamii ambayo inamzunguka huyu kijana. Sasa je, ni nini kifanyike ili kuweza kurejesha maadili kwa vijana? Karibu.
asante sana kwa mada hiyo nzuri. Kwanza kuna mambo mengi kwanza yanayosababisha masuala haya ya mmomonyoko wa maadili, na sio moja kwa moja kulaumiwa tu vijana. Vijana tukilaumiwa tu moja kwa moja tunakosea. Hapa nitazungumza kama mkurugenzi, lakini pia nitazungumza kama kijana ambaye pia nipo kwenye hii sekta nyeti ya vijana.
Ndio.
Moja sio tu vijana husika ambao ndio tunatakiwa tulaumiwe moja kwa moja, kwa sababu mmomonyoko huu umesababishwa na mambo mengi ambao pia umeruhusiwa na vyombo vya serikali. Moja, kuna masuala ya mitandao na teknolojia ambayo serikali pia inatakiwa lazima ikubali kwamba maisha sasa hivi yamebadilika. Kuna masuala ya kimtandao na masuala ya kiteknolojia. Sasa hivi kuna masuala ya kweli kupata taarifa moja kwa moja, tofauti na zamani. Tuna Nyerere anapokea taarifa kwenye chombo cha habari alafu anakuja kutupa habari. Sasa hivi habari tunazipata moja kwa moja na hakuna mchujo wa habari. Taarifa inakuja moja kwa moja, iwe ya upotoshaji iwe ya ukweli, inakuja moja kwa moja. Na sasa hivi vijana wengi ni wameelimika, wana elimu kubwa, wanapambanua mambo. Hata sasa hivi kiongozi unaweza ukazungumza jambo likapimwa, likachujwa, na likionekana lina upungufu wowote, lazima ujibiwe, unashambuliwa, inaonekana hili si la kweli, hili la udhaifu, kwa sababu vyombo vinavyotoa taarifa vimekuwa ni vingi sana, kila mmoja anatoa taarifa. Lakini pia kuna masuala ya uzazi na malezi. Hizi kwanza kupunguza sana ushirikiano wa wazazi kutokana na maisha magumu. Leo baba anawezekana akakataa majukumu yake, mama akabeba ule mzigo tu wa kubeba, hana uwezo wa kuwalea hao watoto. Leo hii umeona kabisa mtoto anazaa mtoto na mtoto naye anakuja kulea mtoto. Sasa hili swala pia linapelekea kwamba mtoto yule anakosa ule msingi ambao unaweza kumdhibiti katika kwenda kwenye jambo madhubuti ili aweze kufanya mambo yake kwa busara. Sasa kama anakosa mtu wa kumpa yale maadili na busara, maadili yale atayapata kwenye mitandao ya kijamii, atayapata kwenye jamii. Sasa hiyo jamii inayomzungumza au inayomzunguka, kuna mambo mawili, inawezekana ikawa ni jamii njema au inawezekana pia ni jamii ambayo ya kizazi ambacho pia kimevurugwa. Sasa akipata kizazi hicho, Kweli na yeye lazima awe kijana aliyevurugwa kutokana kwanza wazazi wenyewe wamevurugana, na yeye mwenyewe anaona maisha yake anajisimamia yeye mwenyewe, anawezaje kwenda kutoboa kwenye maisha haya? Lazima kweli aweze kubomoka katika hili. Lakini pia kuna masuala sasa hivi ya uongo na udanganyifu mkubwa sana. Sasa utakuta hii pia inapelekea na katika masuala ya kiuongozi. Utakuta kuna taarifa baadhi ikionekana tu taarifa zinaleta mkanganyiko, basi huwa zinapelekea watu wengi kutoamini vyombo fulani. Sasa ukiweka kutokuamini, maanake unaweza ukashawishi kwamba hawa wanaweza kutufanyia moja mbili tatu, na ndio maana katika mambo kama haya yanapelekea mambo mabaya sana, mpaka wengine wanaonekana sio watu wazuri. Lakini pia katika masuala ya mifumo ya kielimu,
Ndiyo.
lazima waweke masuala ya elimu ya masuala ya kimaadili na kiraia, watu wafahamu masuala ya maadili ya kwenye nchi, kwa sababu pia serikali inahusika na jukumu kubwa au zito la kufundisha. Maanake sio mzazi tu peke yake. Mzazi anaweza kamlea mtoto wake mpaka miaka 7. Baada ya miaka 7 mtoto yule anachukuliwa na serikali, anaanza sasa kulishwa yeye na serikali.
Ndiyo.
Kwa hiyo serikali inahusika pia katika malezi ya huyu mtoto, na ndio maana hapa anaelimika zaidi.
Asante. Ndiyo. Mimi ni kwa sekunde chache Ali Mchonde.
Kwa hiyo ndio.
Asante sana. Na nikushukuru sana kwa muda wako na maelezo haya. Nadhani kadri ya siku zinavyozidi kwenda tutakuwa tunakutana hapa tukizungumzia masuala mbalimbali. Lengo ni kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa na vijana ambao wanaishi katika msingi mzuri wa maadili kama ambavyo wazee wetu waliweza kuishi. Shukrani sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, tuko pamoja sana.
Asante. Na mtazamaji, tulikuwa tukizungumza Ali Chonde, mkurugenzi wa Jukwaa la Vijana Tanzania, na tulikuwa tunazungumzia tufanye nini ili kurejesha maadili kwa vijana, Emily, kwa sababu hivi sasa jambo likifanyika, unajua kijana huyu hana maadili, kijana huyu, lakini tuangalie visababishi gani ambavyo vimepelekea huyu kijana kukosa haya maadili.
Mm.
Na bahati nzuri mkurugenzi wa Jukwaa la Vijana Tanzania ameweza kuelezea kwa kina, na yeye pia ni kijana huyu.
Mm.
Ndio.
Mada ni kubwa sana Mwakapotela, inatuhusisha Watanzania wote kwa sababu kwenye kumshepu kijana hatuwezi kuachia majukwaa tu haya ya vijana peke yake. Lazima turudi pia hata kwa wazee wetu tuone wao waliwezaje, na ndio maana wakafika hapo walipo. Ili angalau inaweza kuwa ni msaada mkubwa pia kwetu vijana.
Shukrani sana.
Mm.
Mtazamaji, tunapata marudio ya Asubuhi Njema, tutarejea baadaye kukutana na wahariri. Hii ni BARAGUMU Live kupitia runinga yako ya Channel 10 kilicho bora kabisa.